Na Lucy Komba. Sema Lucy amekaa muda mrefu sana nje jamani, you know? Yeah, kuna muda alikuwa na mzungu, alikuwa na mahusiano na mzungu wake, sijui imekuwa kwa vipi, you know? Yeah. So Lucy Komba amepita kwenye E-News kubwa kuliko. Huyu ni muigizaji wa muda mrefu ambaye alifanya vizuri, kaigiza movie nyingi sana. Kwa wale ambao watakuwa hawamjui, na hisi ile jina litakuwa lina ring a bell, you know? So Lucy Komba amepiga interview na Sharpshooter na kuzungumzia ile surprise ambayo alimfanyia mama yao. Yes, yani mama yao alikuwa hawajui kama watoto wake wamerudi TZ, you know? Yeah, mtoto wake mmoja alikuwa Denmark, mwingine alikuwa Marekani. So wakati wanarudi wakaamua kumfanyia surprise mama yao, you know? Wakaingia ndani ya box. Mama akaona hii maybe inaweza ikawa surprise ama fridge and all that. Man, wakati anafungua lile box, kumbe alikuwa ni watoto wake wawili, no? Na yeye anajua wako nje, kumbe washafika Bongo and all that. Wakati anafungua mama Osi akazima hapo hapo, you know, akazimia ile ule mshtuko. Sasa Lucy anasema mama yao mwenyewe zamani hapo alikuwa mjeshi, anazimia vipi kwa mfano? We have Lucy Komba kwenye 1 and 2 za E-News kubwa kuliko.
Niambie kitu gani ambacho ulikimiss sana ukasema kwamba nikienda nyumbani hiki kinakuwa cha kwanza kukifanya.
Vyakula. Kwa sababu kule kuna vyakula vingi, kuna kuku kule wa kumwaga na sio bei kubwa kama hapa. Ya kuna nyama, yani kila kitu. Lakini bado still ladha yake ya kule na ya huku unaona tofauti. Unajua kule vyakula vyao ni kama uingie hapa hotelini ule vyakula chips kidogo, salad nini. Sasa mimi nimezoea yale mazagazaga, zege, mishkaki ile nundu, uniwekee ile kachumbari yetu ya kabichi, kila kitu afu mwage pamoja. Kwa hivyo vitu nilikuwa na vimisi kinoma. Kwa hiyo nimefika hapa, cha kwanza namwambia rafiki yangu anaitwa Ibra hapa, niko naye ndo huwa ananipeleka ile. Ibra, nipeleke kule Kariakoo kwenye kuku za Kariakoo, chips nini. Sasa nimekuja na mdogo wangu kutoka USA, anafika tu na anamwambia Ibra, chips zile za uchochoroni. Ibra ndo alicheka akasema, ni nyinyi mkija hapa mnakumbuka hicho.
Huu ni Lucy Komba.
Yeah.
Umeacha kabisa tasnia ya maigizo?
Sijaacha, ninaendelea. Na nimefanya series yangu inaitwa Malaika Series, nenda YouTube kaitizame. Andika Malaika Series Lucy Komba utaniona pale. Imechezwa nchi tano: Tanzania, Denmark, Germany, Sweden na kina Cloud, USA kina Frank. Kwa hiyo ya.
Nieleze namna gani ambavyo uliandaa ile scenario ya kusema kwamba unakuja Bongo pasipo mama kujua, mpaka unakuja kumsurprise vile unamtengenezea mazingira ambayo kidogo kwake alikuwa magumu. Nini ambacho ulikiwaza haraka haraka?
Baada ya mdogo wangu ndo alinipa kwanza wazo la kuja kufanya party, kwa sababu aliniambia mama, sasa nafikisha miaka 70 tunafanyaje? Tukamfanyie party. Nikamwambia ya twende Tanzania. So tunafanyaje? Nikamwambia tufanye party bila yeye kujua. Kwa hiyo tuliamua kumsurprise kwa party bila yeye kujua kwamba sisi tufika Tanzania tumwambie mama tumekuja kukusalimia, tunaandaa marafiki zake, ndicho tulichokifanya. Lakini dakika ya mwisho tukasema kumsurprise party tu, lazima tumsurprise na sisi wenyewe. Kwa hiyo ndo tukasema sasa tufanyeje, tufikie hotelini. Kwa hiyo tukafikia hotelini, hatujaja.
Yeye akiwa anajua kwamba hamjaji.
Na namba za Tanzania tunazo, kitu tunampigia kwa WhatsApp, mama mnaendeleaje? Hatuweki kamera. Mama anasema si jambo. Kwa hiyo mama yeye hajui kama sisi tumempangia surprise. Kwa hiyo tumefanya kila kitu, ukumbi nini, ndo mama achukuliwe aletwe kama vile anaenda kwenye harusi yeye. Kwa hiyo kakaangu akamchukua mama twende kwenye harusi, na jamaa mmoja anaitwa Ima naye ametoka Canada, twende kwenye harusi. Kufika pale anashangaa kuona rafiki zake kwanza, mbona hawa, kuna rafiki yake mwingine naye alitoka Germany, kuna ndugu ambao ametoka Dodoma, yani sehemu tofauti tofauti, Mwanza. Hey, anaingia ukumbini mbele anaona miaka 70 happy birthday. Alafu mara kulikuwa na band live wakaanza kumuimbia happy birthday. Mama yangu nasikia ka nguvu zikaisha, wakamdaka. Sasa sisi tuko ndani ya box, hatujui kinachoendelea huku. Tungejua kinachoendelea huku kwamba kaanguka tayari, tungeacha ule mchezo. Lakini hatujaambiwa. Sisi tumesikia tu mama sasa nenda kafungua zawadi yako, kumbe amepiga piga muziki keshaanza kuchangamka, anambia kafungua zawadi yako, na mamangu anasema ili mbona kama fridge, mimi nina fridge kubwa, ameniletea fridge la nini? Lakini mama anawaza sisi tuko kule ndio tumetuma pesa. Kwa hiyo afu akasema au kama sio friji mashine za kufulia. Mimi nimwambia nataka mashine za kufulia, anasema mwenyewe moyoni. Basi ndo anakuja kufungua tu kuta sisi mara kaenda tena chini. Tukasema haturudii tena, yani tuliregret. Yeah. Sisi tulikuwa tunasema mama yetu aishawahi kuwa RPC. Mama yetu RPC mstaafu. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba huyu ni kamanda wa polisi, yeye yuko strong. Matukio yote yale anayokutana nayo huko, malisasi, manini, majambazi anaenda kukamata leo atishike na vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo hata mdogo wangu akasema ambulance iwe karibu, nikamwambia hakuna ambulance. Oh, anauliza hospitali kuna hospitali private karibu, anamwambia ipo. Mimi nasema hakuna cha hospitali, hakuna cha ambulance, mama yetu ni kamanda. Lakini kumbe bwana hakuna kamanda mbele ya mtoto bwana. Hata simba anazaa.